Baadhi ya watu wana hofu ile ya kwamba hivi nikiweka biashara yangu huko labda mtandaoni, watu wataanza kujua sasa hivi ni sasa na biashara ya Airbnb, au wataanza kujua kuna hichi, au wataanza kujua kuna hichi. Kama ukiendelea kufikiria hivi utajilimit wewe mwenyewe, because at the end of the day, fikiria hivi, hiyo biashara isipofanya kazi ikawa inakuletea hasara, investment yako ikawa inapoteza thamani kila siku, huyo mtu ambaye hajui hata una hiyo biashara ananufaika nini? Au ni wewe ambaye ndo unateseka? Kwa hiyo toka kwenye ile realm ya kufikiria kwamba watu wengine watakufikiriaje na uingie kwenye sehemu ya kuelewa ya kwamba wewe sasa hivi ni mfanyabiashara, na wewe kama mfanyabiashara kuna vitu ambavyo unavifanya ambazo ziko nje ya comfort zone yako, unavunja hiyo comfort zone. Na kitu kimoja ni kuwatambulisha na kuwafahamisha watu kuhusiana na biashara unayofanya, kwa sababu watu wananunua kwa watu wanaowafahamu, wanaowaamini, wanaowakubali. Kwa hiyo kama hata hawafahamu biashara yako, unategemea watanunuaje? Mtu hajui kwamba una Airbnb na ni follower wako na anatafuta Airbnb na anakuamini na anakufahamu, lakini wewe unaishikilia. Break out of that, toka kwenye hiyo comfort zone. Show your listing. Ingia kwenye platform kama Airbnb, umeshai list ndio, lakini ingia sasa kwenye Instagram, Facebook, TikTok, popote ambapo upo, share kwamba kuna hii bedroom, eka caption yako vizuri, professional, itume.